Yote aliyefika amepata neema, kwa sababu liko jambo lisilokuwa la kawaida Roho Mtakatifu anaenda kuachilia. Roho wa neema na kuomba ataachiliwa juu yako kwa ajili ya nyakati hizi. Haleluya, haleluya. Watazamaji wetu kutoka pande zote za dunia, nchi yetu, kila mahali, tunawaombea neema ya Yesu Kristo iambatane nanyi katika jina la Yesu. Mnapotutazama, mnaposikiliza, mnapoona neno hili na kusikiliza maneno ya Mungu haya yaliyojaa neema ya Kristo Yesu, Roho wa Yesu Kristo awe juu yako na afungue macho yako katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana wana wa Mungu. Sasa nataka nikuombee wewe uliyepo hapa na hata yeye atakayekuwa mbali nasi pia, ili Bwana wa majeshi alete ufunuo maalum tunaposikia neno hili. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mtumishi wako anayenitazama, anayenisikiliza, yeye aliyeko karibu nami na yeye aliyeko mbali. Naomba roho wa ufunuo, roho wa hekima, roho wa ufahamu, Bwana akashuke na kumjaza mtu huyu neema yako ya kufumbuka na kuona maajabu katika neno lako linapolifundisha saa hii. Roho Mtakatifu anayekaa juu yangu, ndivyo hivyo hivyo kakae juu ya mtu huyu ili kumfunulia siri iliyo katika neno lako saa hii. Katika jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na zile roho za Elima yule mchawi aliyeshindana na neno alilokuwa akilihubiri Paulo, na ili kupotosha kweli ya Kristo. Baba, ninashindana nayo, naipiga na kuisambaratisha, na ninaagiza neema na mpenyo wa Kristo Yesu ukafungue fahamu zako mwanamke, kafungue fahamu zako mwanaume, kafungue fahamu zako mtazamaji wangu, ili Roho ya Yesu Kristo sasa akakujaze neema ya hekima, na ukawe na uwezo wa kulibadilisha neno hili kuingia katika mfumo wa tabia zako na kuyaishi maneno ya Mungu katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Yes. Ninataka nifundishe vipengele viwili tu muhimu ambavyo ni vya lazima kwetu tuvijifunze tunapoelekea kwenye maombi yetu ya siku 40 kwa ajili ya kuteka na kumiliki mji huu. Nilikwambia nimeona watu ambao wamepata mwamko mkubwa wa kuanza maombi haya kabla hata sisi hatujaanza. Kwa na maombi ya siku 7 kutoka mikoa mbalimbali wakiomba pamoja nasi kwa ajili ya maandalizi tuliyo nayo ya kuelekea umiliki wa mji huu. Haleluya. Na sasa nataka nifundishe mambo mawili tu katika safari yetu ya kuelekea umiliki. Hii kama sehemu yetu ya 5, leo tunajifunza maana mbili za maombi. Maana ya kwanza tunasema maombi ni ufunuo, na ya pili tutajifunza maombi kama wito. Na kwa sababu hiyo nitafundisha vipengele hivyo viwili, na nikuombe sasa ufungue katika kile kitabu cha Warumi 8 na ule mstari wa 26 na 28. Nitafurahi kupata msomaji anayeweza kwenda haraka ili niweze kwenda pia haraka, sababu baadaye tuna kazi nyingine ya Injili. Warumi 8:26 na ule mstari wa 26 hadi 28.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27. Na yeye aichukua naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa hutuombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amen. Amen.
Mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amen. Inatosha. Bwana Yesu atusaidie. Naomba upate msomaji mwingine anayeweza kusoma Haraka wakati tuna huyu ndugu anajiandaa kwa andiko lingine, Mathayo 4:1-2, Kutoka 24, Mathayo 4:1-2, alafu Kutoka 24:12 mpaka 18. Kutoka 24:12 mpaka 18.
Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwao watakuchukua.
Inatosha. Soma mpaka 2. Bwana Yesu atusaidie.
Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na sheria na hiyo amri niliyoiandika ili wafundishe. Mstari wa 13. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Mstari wa 14. Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee. Mstari wa 15. Musa akapanda mlimani, lile wingu likamfunikiza mlima, likaufunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunikiza siku sita, na siku ya saba akamuita Musa toka kati ya lile wingu, na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli.
Amen.
Mstari wa 18.
Natosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tujifunze kwa ufupi sana kwamba maombi yoyote tunayoyaomba ni ufunuo. Haleluya. Maombi ni ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunavyofahamu watu wa Mungu, umeshawahi kusikia Biblia ikasema Mungu Bwana wa majeshi, Yehova Sabaoth, Yehova Elohim, Yehova Hosea, Yehova Shama, Yehova Shalom, El Shaddai, El Gibbor. Haya yote ni majina ya Mungu yaliyotokana na kazi ya Mungu aliyoifanya.
Amen.
Roho Mtakatifu na yeye kutokana na kazi anayofanya huwa anajidhihirisha hivyo hivyo. Ukimwita sawasawa na kazi ile, atakuja Roho Mtakatifu sawasawa na kazi ile. Kwa hiyo Roho wa neema na kuomba ndiye anayemkalia mtu mwombaji ili muombaji apate ufunuo katika kuomba kwake. Haleluya. Kwa hiyo tunasema hapa, unasikia anasema Roho yeye hutuombea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maana yake analeta ufunuo wa nini uombe wakati gani, yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Sasa kwa mfano, saa hizi tunahitaji mambo mengi sana kwetu, lakini tunataka kuingia kwenye maombi kwa ajili ya mji huu siku 40. Kwa nini? Kuna ufunuo ambao Roho Mtakatifu ameuleta kwetu. Ule ufunuo Una maana kwamba wakati huu ndio Mungu anataka kuachilia kitu hicho juu ya eneo fulani ama juu ya nchi fulani. Haleluya.
Amen.
Ukisikia ndani yako unapata ufunuo wa kumwombea mtu fulani, ujue mtu huyo saa hii ndiyo anahitaji la jambo hilo. Unapata ufunuo ndani yako kuomba kwa ajili ya wagonjwa, ujue Mungu ameachilia upako wa kuponya wagonjwa. Haleluya.
Amina.
Unapopata ufunuo wa kuomba kwa ajili ya ukombozi wa mji, maanake Mungu ameshuka juu ya mji, anataka kuukomboa ule mji.
Amen.
Anatafuta njia tu ya kuingilia kwenye ule mji, apatikane.